Mtanange wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya wanalambalamba Azam FC ndio ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya machampioni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa misimu miwili mfululizo, na hivi sasa wakiwa wanasaka ushindi wa tatu mfululizo, ubingwa wa tatu mfululizo ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Umeshuhudia Simba wakichomoza na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC na hivyo kuendelea kujikita kileleni katika msimamo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Azam FC ndio alikuwa kwanza kupata bao kupitia kwa Never Tigere kunako dakika tu ya 5 ya mchezo, kikiwa kimeanza tu kipindi cha kwanza. Simba walichomoa goli hilo kupitia kwa Erasto Nyoni kunako dakika ya 9 kipindi hicho hicho cha kwanza. Hata hivyo, Simba wakaongeza goli lingine kunako dakika ya 16 kupitia kwa Deo Kanda na kufanya hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba wakawa mbele kwa mabao 2-1. Hata hivyo, baada ya kuanza kipindi cha pili, Azam FC walirejea kwa kasi na kuchomoa bao kunako dakika ya 50 kupitia kwa Idd Seleman Nado na kuwafanya uwanja uwe level. Hata hivyo, Meddie Kagere aliyeingia kipindi cha pili ndiye aliyepeleka kilio kwa wanalambalamba hao baada ya kufunga goli kunako dakika ya 71 na kufanya matokeo ya mchezo kuwa ni mabao 3-2. Hata hivyo, timu zote zilikuwa zinakosa kosa za hatari za hapa na pale, huku Azam FC wenyewe pia wakiwa wamekosa nafasi kadhaa na kufunga goli ambalo pia likataliwa na mwamuzi kutokana na offside. Kwa mtazamo wako, nadhani Simba waliwini wapi katika mchezo huu siku ya leo na kuelekea tarehe 8? Hizi ni salamu kuelekea tarehe 8. Unawaambiaje Yanga au unawaambiaje Simba kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 8? Maana matokeo haya sasa Simba wenyewe wamefikisha alama 68 katika msimamo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Unasemaje kuhusiana na mechi ya tarehe 8? Tuache komenti yako.